Una mwanaume ambaye ni provider, mwanaume ambaye anasimamia nafasi yake kikamilifu, mwanaume ambaye anahakikisha anahudumia familia yake kwa namna yoyote, hakuna kitu ambacho mnakosa hapo nyumbani. Mwanaume ambaye anasimamia nafasi yake ya kuwa mume kwako kikamilifu. Yaani wewe ukihitaji pesa kwa ajili ya kusuka unamwomba anakupa, ukihitaji pesa ukanunue nguo anakupa, ukihitaji pesa kwa ajili ya kununua viatu anakupa, yaani kitu chochote unachokihitaji anakupa. Yeye ndo anayelipia bills mbalimbali kwenye familia, kila kitu yeye ndo amesimamia. Huyo mwanaume lazima akuongoze. Huyo mwanaume lazima awe na mamlaka juu yako, kwa sababu yeye jukumu lake kama baba amelisimamia kikamilifu. Yeye jukumu lake kama kiongozi amelisimamia kikamilifu. Wewe kama mwanamke ukipata mwanaume ambaye yeye anasimama kikamilifu kwenye nafasi yake kama mwanaume kuhakikisha anakuhudumia wewe, anahudumia familia yake, usije ukatarajia kwamba huyo mwanaume ipo siku atavumilia dharau zako, kwa sababu unatakiwa kumheshimu. Huyo mwanaume ana mamlaka ya kukwambia, mke wangu, mimi sitaki uvae hiki, nataka uvae hiki. Sitaki uende huku, nataka uende huku. Sitaki uwe na marafiki hawa na hawa, nataka uwe na hawa na hawa. Sitaki hiki na hiki kwako, na inatakiwa kweli uviache, kwa sababu yeye amesimamia nafasi yake kikamilifu. Kwa hiyo ana haki ya kuwa na mamlaka juu yako.